Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Darsa iliyopita tulizungumzia majina, manake bado tuko katika majina, na lengo la haya majina kwamba mtu kujua yale mazingira yaliyomzunguka kwa urahisi. Atakapoyajua yale mazingira yaliyomzunguka, manake itakuwa ni wepesi kwake yeye kutunga sentensi. Manake tunakwenda hivi kidogo kidogo ili baadaye ije ni wepesi kwetu sisi kuweza kutunga sentensi na kuweza kufahamishana jinsi gani mtu anatunga sentensi. Kwa hiyo leo tupo katika nyumba. Darsa iliyopita tulizungumzia dhamiri, tulizungumzia majina ya ukoo, tulizungumzia majina ya yani nyumba kwa ukamilifu wake, tulizungumzia na vitu vingine. Kwa hiyo leo tupo katika majina ya nyumba, yani nyumba, lakini kuna vitu vya ndani. Tulizungumzia tu darasa iliyopita kuhusiana na chumba, kuhusiana na choo, kuhusiana na vingine. Lakini leo sasa tuko katika vile vitu vya kutumia, kwamba majina ya vitu vya nyumbani. Maanake ndani ya nyumba muna vitu ambavyo kwamba vinatumika kama meza, kama pengine labda kuna viti, kuna makabati na vinginevyo. Kwa hiyo leo tunaangalia baadhi tu ya majina, so yote, baadhi tu ya majina ili kukupa wewe wepesi wa kutunga sentensi kama tulivyosema mwanzo. Kwa hiyo leo tunaangalia jina la kwanza, tuna meza. Meza kwa Kiarabu inaitwa tawilatun. Tawilatun, meza. Tawilatun, meza. Halafu kursiyun. Kursiyun maana yake ni nini? Kiti. Kursiyun, kiti. Kursiyun, kiti. Halafu khizanatun, kabati. Khizanatun maana yake ni nini? Kabati. Khizanatun, kabati. Jina jingine tunalikuta ni tilfazun. Tilfazun maana yake ni TV. Tilfazun maana yake ni TV. Jina jingine ni midhyaun. Midhyaun maana yake ni nini? Redio. Midhyaun maana yake ni redio. Jina jingine ni sarirun. Sarirun maana yake ni nini? Ni kitanda. Sarirun kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kitanda. Kwa hiyo sarirun ni kitanda. Halafu kitanda kina mwenzake ni nini? Firashun. Firashun maana yake ni godoro. Firashun, godoro. Firashun, godoro. Ghitaun. Ghitaun maana yake ni shuka. Ghitaun ina maana nyingi, ina maana ya shuka, ina maana hata kifuniko cha kufunikia, mfano pengine kufunikia chupa, kufunikia ndoo, kufunikia chochote. Lakini ghitaun hapa tuliokusudia ni ghitaun ya shuka, lakini vile vile unaweza kuitumia kwa ghitaun ya kufunika kitu chochote kile, alimradi ni ghitaun. Ghitaun, shuka au kifuniko. Halafu wisadatun. Wisadatun maana yake ni nini? Mto. Wisadatun kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni nini? Mto. Halafu kuna kitu kinaitwa misbahun. Misbahun ni nini? Ni taa. Misbahun ni taa. Mirwahatun. Mirwahatun maana yake ni feni. Mirwahatun ni feni. Mirwahatun ni feni. Kwa hiyo kabla ya kumalizia kipindi chetu, tunakukaribisha kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.